Jimbo la Solwa.
Jimbo letu limekwenda kugawiwa na kupatikana majimbo mawili, jimbo la Itwangi na jimbo la Solwa. Jimbo la Solwa lilikuwa kubwa sana na jiografia yake ilikuwa ni kubwa na ngumu, lakini sasa jimbo la Solwa limebaki na kata 12 na jimbo la Itwangi limebaki na kata 14. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya jimbo la Solwa ikiwemo na Itwangi. Samia oye! Mambo makubwa ameyafanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mama wa shoka anayejiamini, akisema anatekeleza. Miradi mikubwa iliyoachwa na ndugu yetu kipenzi chetu hayati Daktari John Joseph Magufuli, mama yetu ameimaliza yote na mingine imebakia kidogo inakwenda kukamilika. Samia oye! Tukienda kwenye vituo vya afya, angalia tu pale jirani Lyabukande, kituo cha afya vipi? Vipi Lyabukande? Kazi ya nani? Kazi ya nani? Hakuna sehemu ambayo hajagusa. Na tunatambua maendeleo ni hatua kwa hatua. Amefanya kazi kubwa. Tunakuja mbele yenu leo kwa ajili ya kumwombea kura aweze kufanya mengi makubwa zaidi ambayo ameyafanya. CCM oye! Lakini nitumie fursa hii kupiga magoti kwenu kuomba kura za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba kunyanyua mikono yenu juu niwaone. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ninawapenda wote na Chama cha Mapinduzi kinawapenda. Kumwombea kura kakaangu Ahmed Ali Salum, amefanya kazi kubwa ndani ya jimbo hili. Jimbo hili lilikuwa kubwa, lilikuwa na kata 26, lakini tunaona kazi kubwa ambayo ameifanya. Uongo kweli? Uongo kweli? Na nikupongeze sana Mheshimiwa Ahmed, umefanya mambo makubwa ndani ya jimbo la Solwa. Unastahili kupewa mitano mingine. Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Solwa, ndugu zangu wananchi wa Lyamidati, niko mbele yenu kwa ajili ya kumwombea kura Mheshimiwa Ahmed Ali Salum, mbunge, mgombea ubunge wa jimbo la Solwa. Naomba nione mikono kwenu.
Samia, Nchimbi, Nchimbi, Ahmedi, Ahmedi, Mheshimiwa Azza, Mheshimiwa Azza, madiwani.
Mheshimiwa Ahmed amefanya kazi kubwa sana ndani ya jimbo la Solwa. Amefanya mengi, ukisema uanze kuyaeleza hapa mpaka jua linazama huwezi kuyamaliza. Uongo kweli? Na ndugu zangu, naomba kuwaambia maendeleo ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo tutambue maendeleo ni hatua kwa hatua. Kwa heshima kubwa, naomba kupiga magoti mbele yenu, nione mikono yenu. Namwombea kura Mheshimiwa Ahmed Ali Salum kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Solwa. Mwezi wa 10 kwenye nafasi ya urais kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tarehe 9 kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Solwa. Mheshimiwa Ahmed, tunakwenda kufanya nini?
Solwa oye! Lyamidati safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa mgombea wa jimbo la Itwangi, dada yangu Mheshimiwa Azza, waheshimiwa wote mliofika hapo secretariat, waheshimiwa madiwani wenzangu mliofika hapa, ndugu zangu wana CCM, nishukuru chama changu kwa kuendelea kuniamini tena kuwa mgombea wa jimbo la Solwa kwa mwaka huu 25-30. Chama changu kiliendelea, nyinyi wenyewe mlilipa kura za kutosha kwa ngazi zote. Ninawashukuruni sana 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 wana CCM wa jimbo la Solwa. Mimi ninachosema siwezi kuangusha. Mnajua utendaji wangu wa kazi, mnajua namna tulivyofanya kazi kwenye jimbo hili, na ninafahamu miradi iliyobaki kwenye jimbo la Solwa. Ninafahamu wakati na jimbo lote, jimbo la Solwa mpaka Itwangi, kazi kubwa mno imefanyika. Naishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kuliona ukubwa wa jimbo ikaligawanya, na leo nampata mheshimiwa mbunge mwenzangu wa jimbo la Itwangi, dada yangu Mheshimiwa Azza, ambaye tutakwenda kufanya kazi kwa pamoja. CCM oye! Sasa jimbo la Solwa limebaki na vijiji 68. Tukianza na maji, vijiji vilivyobaki ni kata moja tu hii, kata ya Lyamidati. Katika vijiji 68 tumebakiza vijiji vinne hapa na kijiji kimoja kwenye Marogo. CCM oye! Baada ya hapo, maana yake kwamba jimbo la Solwa vijiji vyote 68 vitakuwa na maji ya ziwa Victoria. Sasa kama tumeweza mimi na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa madiwani kuleta maji katika vijiji vyote hivyo, imebaki vijiji vinne tu, vitano. Ninawahakikishieni muda si mrefu, ni swala la bajeti ya mwaka mmoja, kata hii ya Lyamidati tunakwenda kubaki na historia kwenye shida ya maji. CCM oye! Vijiji vyote vilivyobaki kwenye kata hii ya Lyamidati vinakwenda kupata maji ya ziwa Victoria, tena si muda mrefu. Swala la maji ni swala ambalo sasa hivi naliona tunakwenda kumaliza. Hata kwenye jimbo la Itwangi, Mheshimiwa Azza nimemkabidhi kazi, nimemkabidhi jimbo, nimemkabidhi kazi zilizokuwa mbele yangu. Nimemwambia mheshimiwa, hii imebakia hivi, kazi zote nimemkabidhi, kazi zote za jimbo la Itwangi na maendeleo yote tayari nimeshamkabidhi. Maendeleo ya maji nimeshampa, masuala yote ya afya nimeshamwelekeza, masuala yote ya maji, afya pamoja na barabara na umeme nimeshamkabidhi. Tafsiri yake tutakapokwenda bungeni tutakwenda kushirikiana kwa pamoja, ya kwangu ya kwake, ya kwake ya kwangu. CCM oye! Swala la afya Mheshimiwa diwani ameliongelea. Katika miaka mitano lazima tutapata vituo vya afya. Kuna maeneo tutaweka vituo vya afya, lakini kata ya Lyamidati ni kata ya kwanza tutaleta kituo cha afya. CCM oye! Ninawaombeni sana Lyamidati, ninawaombeni sana wananchi wana CCM wote, tarehe 29 tukapige kura. Makundi ya CCM tumeshayavunja. Kwenye kugombea tulikuwa 7 kwenye jimbo, kwenye madiwani na wenyewe walikuwa kama 4, kwenye kila kata wagombea walikuwepo. Mwisho wa siku maamuzi ya chama yashafanyika, wagombea washapatikana kwenye kata zetu na kwenye majimbo yetu. Hakuna namna yote zaidi ya kuvunja makundi yetu, kukaa kwenye mstari ili kazi ifanyike. CCM oye! Lyamidati, acheni makundi. Kuna baadhi hivi, acheni. Mbunge ndio mimi, nimeshapatikana. Mbunge wa Itwangi Mheshimiwa Azza ashapatikana. Diwani wa kata hii ndugu yangu Izili ashapatikana. Madiwani wa kata zingine wameshapatikana, hawa hapa. Sasa ukiendeleza makundi unajiumiza, unajipa pressure wakati huo pressure bado hujafika. CCM oye! Unajiumiza tu. Njoo tukae pamoja tufanye kazi Pamoja. Nyinyi mnajua kazi ambayo mimi naifanya. Nyinyi mnajua kazi niliyofanya kwenye jimbo hili. Nyinyi mnajua utendaji na najua namna ushirikiano mimi na Chama cha Mapinduzi na rais wangu. Tarehe 29 tuweni kura za kutosha, tukafanye kazi, hakuna longolongo. Tukafanye kazi. CCM oye! Masuala ya umeme mnajua. Kila kijiji tunaweka kilomita 2 kila mwaka. Kilomita kila kijiji kwa ajili ya usambazaji kwenye vitongoji. Kila kijiji, maanake kwenye bajeti mwisho kabisa 2028 nataka kila kitongoji kwenye jimbo la Solwa wawe wamepata umeme usiku, muwashe chumba king'ae kiwake, hakuna kulala mpaka asubuhi. CCM oye! Kazi ya kujenga madarasa ni kazi ya Mheshimiwa Rais. Lyamidati oye! Akina mama mpo? Akina mama wa Lyamidati na jimbo la Solwa mpo? Bahati nzuri sana na wanaume wa jimbo la Solwa rutuba ipo. CCM oye! Kazi ya kuongeza majimbo, kazi ya kuongeza vyumba vya madarasa ni kazi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ni kazi yangu, ni kazi ya waheshimiwa madiwani. Nyinyi zaeni tu, tutaongeza vyumba vya madarasa.